Tunapoona ya kwamba msingi wa elimu inaanzia huko shuleni. Hebu ngoja tuone majukumu mbalimbali ambayo kanisa mahalia kupitia idara ya elimu inahitajika iweze kuyafanyia kazi. Kuna mambo mengi ambayo hatutaweza kuyaongea kwa sababu ya muda. Huenda wale ambao tutaweza kuweza kuwatolea sipoti pedagogiki ambayo tunakuwa nayo hapa ataweza kuichukua, lakini kuna yale ambayo ni muhimu nimekusudia tuweze kuyaongea kwa dakika hizi kidogo ambazo kiongozi ametolea. Kwanza, majukumu ya kanisa dhidi ya kuwalea wanafunzi katika shule zetu. Kwanza ni kutia mkazo juu ya swala la elimu ya Kikristo. Nimemwona mama Nakinja ambaye alikuwa akihuzunika sana anaposema ya kwamba wanafunzi wengi wanakuja na wanatoka madhehebu mengine, na imeonekana kwamba sasa mmehuzunika, lakini nafikiri wanafunzi wote wale 600 wangekuwa wasabato, mama Nakinja ninakwambia kwamba tungewapatia sufuri, lakini alama mnazo kwa sababu elimu ni mojawapo ya nguzo ine kubwa ambazo kanisa inazitumia kwa ajili ya kuwahubiri watu. Sasa kama watu wa huko nje wanakuja kwetu, ina maana kwamba kuna kitu kizuri ambacho wanakifuata wapi? Kwetu. Hapo Maranatha tunakuwa na wanatoto 1300 karibu 50, na wasabato ni wachache tu, wanaweza kuwa 400 au 50. Ina maana kwamba wale wengine wote ambao ni zaidi ya pale sasa wao si wasabato, na hilo ni jambo nzuri. Na labda ningewaomba pamoja na viongozi ili muweze kuborozesha vizuri taarifa ile, tutaweza kuitoa hata kwa ngazi za juu, kwa sababu inaonekana kwa kweli ikiwa watu wanakuja kwetu wakitoka huko nje, hiyo ni amina. Lakini tukiwa na wanafunzi wa sabato peke yake, ina maana kwamba hatufanyi kazi, na hiyo sasa tutakuwa tumekosa ama tumetembea kinyume na filosofia ya kisabato. Jambo la pili katika majukumu ya kanisa ni kuhamasisha wazazi wapeleke watoto katika shule zetu za Kiadventista, kwenye shule za msingi, kwenye shule za kisekondari, hata na kwenye vyuo vikuu. Hii ina maana kwamba huenda mnaweza kuwa na maswali mengi, lakini nilikuwa nikiyachunguza mambo fulani fulani, hata mama alipogusia na kusema eti wasabato hatulete watoto wetu katika shule zetu, yawezekana hao 320 uliongea ni wasabato, ni wale tu tumezaa, lakini kama bado hatujazaa zaidi ya pale, tutazaa na wengine nao watakuja kwetu. Lakini pia wale ambao ni wafasi zingine wakija kwetu wakiwa wengi, hiyo ni amina na tunashukuru. Na kuna maneno ambayo Ellen White aliweza kuyaongea anapotoa mashauri kwa washiriki wa kanisa la Wasabato la nyakati za mwisho. Anaposema mambo haya ni maneno ambayo tunakuta katika Témoignage Vol D kwa ukurasa wa 215 hadi 218. Anasema hivi: Mungu hataweka muhuri wake kwenye nyuso za wazazi ambao wanapeleka watoto wao kwenye shule siku ya Sabato, wanapowaza ya kwamba Sabato ya Bwana ni siku kama nyingine, na hawa wote wataangamizwa pamoja na dunia. Hiki ni kipengele ambacho mtumishi wa Mungu Dada White aliweza kuongea katika kitabu hiki, na mnaona ya kwamba kumbe mama, mimi si kwa njia moja ama nyingine tumemkondana, lakini ana ukweli. Anaendelea Dada White anaposema ya kwamba watoto wengi watawasheta kidole wazazi wao wakihuzunishwa ya kwamba wazazi wao hawakuwafunulia njia ya kweli, na sasa wanaangamia na kuwashutumu kwamba wao ndio chanzo cha changamoto kwao. Ni kile kitabu tu volume ya kwanza kwa ukurasa wa 86. Nilikuwa nikisoma maneno haya hata nikaogopa.
Tunapozunguka katika shule zetu hapa mjini Nyiragongo, Rutshuru, Masisi, hata na Walikale, mahali kote ambako shule zetu zinafika, tunakuta kunakuwa changamoto nyingi. Nilikuwa nikizunguka hapa nyuma nyuma katika shule za hapa Goma, nikagundua ya kwamba huko nje mbinu na changamoto zinakuwepo kwa sababu wamevichapa vitabu vingi ambavyo wameviweka ndani ya shule na wanavitoa bure. Na halafu sasa hilo si vyema, kwa sababu kuna kitu kimoja tu ambacho wanakilenga, ni siku ya Sabato ambayo wametangaza kwamba ni siku ya sita, na siku ya kwanza ya juma wametangaza katika vitabu vile kwamba hiyo sasa ndiyo siku ya saba. Na hiyo inakuwa ni shida kubwa sana. Nilikuwa nikizunguka, hiki ni kitabu ambacho mnakiona ni dictionnaire ambayo mara nyingine tena wameweza kuvitapanya kwa wingi katika shule zote ulimwenguni, hata katika shule zetu. Na humu wanaongea kwamba dimanche ni siku ya saba ya juma na samedi ni siku ya sita ya juma. Halafu sasa nilikuwa nikiwaambia hata viongozi wetu katika shule kwamba zile madiksionari za hapo awali mzichukue vizuri. Hivi vitabu visije vikaonekane ni vipya, lakini mna objectif ambayo ni ya kuwapotosha watoto wetu katika ukweli na katika imani. Mimi naogopea kuona watoto ambao ni hao wachanga ambao hatakutana na zile madiksionari za mbele, halafu wanakutana na vitabu hivi ambavyo vinapewa kwa bure katika shule zote ulimwenguni. Naogopa kwamba ipo siku moja watoto ambao watakuwa hawakufunzwa vizuri, kama vile mama amesema kwamba watoto waje kwetu tuwapatie ideolojia nzuri ya kanisa na imani ambayo ni ya kweli, halafu hata wanapoendelea katika shule zingine wamekomaa, hiyo ukweli ambao wameishika mbele, nafikiri hawataweza kuiacha. Na kwa kuwa tunakimbia kwenye muda, ngoja niwaambie ya kwamba hii jambo lingine ambalo kanisa inahitajika iweze kuifanyia kazi ni kuimarisha mawasiliano bora kati ya washiriki wa kanisa mahalia na uongozi wa shule. Hii ni kazi ya kanisa kufanya ile uhusiano wa karibu tunapoongea na viongozi. Na jambo lingine, kutoa semina angalau mara moja kwa robo, ili tuhakikishe mambo yanakwenda hivi ama yanakwenda vile, na wapi mambo yanazorota, halafu tunakosoa. Lakini ngoja tuongee kuhusu changamoto mbalimbali ambazo zinasababisha kushinda ama kushindwa mitihani kwa wanafunzi katika somo la sita na katika darasa za kupanda, yaani les causes des échecs en milieu scolaire. Ni mambo mengi ambayo kwa njia moja ama nyingine tutakwenda kuona sababu zinatokana na nini, lakini ngoja niwaambie kwamba zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha mambo haya ambayo ninakwenda kuyaongea. Kwanza wanafunzi wanakuwa na une part de responsabilité katika kuweza ama katika kushindwa. Wale ambao tuliweza kuongea kwa wakati mwingine, tuliweza kuona pamoja namna gani wanafunzi wengi wanadharau na kusema ya kwamba wao wamesoma masomo mengi na halafu sasa wanachunga vyeti vyao eti hawana haja tena ya kusoma, na kusema kwamba sasa alama hizi ambazo wanazipata shuleni ce sont les points za wapi? Disiba. Lakini nitakwenda kuwajulisha kwa mwisho wakati nitakuwa nikiongea kulingana na changamoto zile ambazo zinaendea na namna hata huko juu kwenye correction nationale nao wanafanya deliberation, wanatenir compte pia na zile alama ambazo tunasema ni za hapa chini. Lakini kwanza wanafunzi, hiyo ni kosa moja ambayo wanakuwa nayo. Jambo lingine ni mtandao. Mtandao, jiulize ni jumbe gani wa vijana wanapeana kwenye telefone zao, filamu au kwenye TV, YouTube na internet, hata na mambo mengine, na udanganyifu, picha mbaya ambazo pia watoto wanaziona usiku wote wa manane. Watoto inapofika wakati wa kuweza kuomba, wao wanasema eti bwana, sisi hatuna wakati wa kuomba, wanaanza kusinzia. Lakini wakikwenda ndani ya chambre zao zero ukikwenda tu kusikiliza Watakuwa wakizifuata filamu mbalimbali wanapokuwa ndani ya vitanda vyao. Sasa mitandao ni mojawapo ya shida ambazo zinatatiza. Kujaza vibaya vikaratasi vya mashindano. Teknolojia leo imekwenda mbali kiwango kwamba leo sasa si kama ile miaka ya zamani ambako walikuwa wakikosoa kutumia mkono. Leo wanatumia zile mashine kubwa kubwa ambazo mtoto anaweka identification yake pale na majibu yake pia anayatia pale kwa njia ya kuicodifie. Halafu wanapofika huko Kinshasa wanaingiza tu karatasi ndani ya machine. Kama sasa utakuwa umetumika vizuri, inakuwa ikikosoa na kuweka pale. Kama tu utakuwa umegunja kidogo hivi karatasi, mashini ina considere ile papier kama ni papier yenye haina maana tena, hata umejibia vizuri inaitupa mupubele. Na halafu mtoto anakosa diploma, na pengine tunasema eti mtoto ameshindwa, hana akili, alors que mtoto ana akili lakini hakuweza kurespecte consigne ambayo yule ambaye ameleta mtihani ameweka, halafu hiyo inakuwa ni shida. Na jambo lingine, kutojiaminia. Watoto wengi wanasema eti Dieu a créé les voisins, Mungu ameumba majirani. Anapojikuta mbele ya mtihani, yeye anafanya le girafe, anaona huko pembeni, akiona mwenzake amejibu hivi, huenda amekosea, naye anafikiri sasa ni yeye amejibu vizuri, halafu anakopie jibu ambalo ni mbaya, na halafu jibu lile lote hata linasirikile ndani ya somo, na unaweza kushituka ile somo mahali mnapatikana watoto 50 wote wameshindwa kwa sababu ya tatizo kama na lile. Na kitu kingine ni kwamba mara na mara na mara nyingi wanaleta mitihani aina ine, wanaleta seri ine ambazo zinaongea karibu mambo sawasawa, lakini yule ambaye anakuwa mbele yako hata jibu kama vile wewe utajibu. Yaani unaweza kuwa uko na karatasi ambayo ina mitihani ama maswali ambayo yanalingana na yule ambaye anakuwa kwa nafasi ya 5 ama 6. Sasa ukicollaborer na ule ambao mnakaribiana, unaweza kujikuta umeweza kukosa. Yaani kuna mambo mengi, lakini hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo zinasababisha watoto kushindwa. Jambo la pili, uongozi na watumikaji wote. Pale sasa nimeona viongozi kwa ngazi zote na alafu sasa na watumikaji kwa ngazi zote. Wakati mwalimu hafanyi majukumu yake kama vile alivyoitwa kufanya na kuelewa kwa nini mtoto anashindwa hata shuleni, hata kwenye masomo hapa ya msingi. Mtoto akipata sufuri isiwe chanzo sasa ya kuanza kuonesha kwamba mtoto huyu hana akili. Hapana, mwalimu ni kwa sababu ya ile mzazi amemtuma mtoto shuleni ili umfundishe akili. En principe watoto wote wanakuwa na akili, hakuna mtoto ambaye hana akili. Mtoto kiwerewere hakuwakepo, lakini walimu wengi hata tunagombana nao tunapokuwa huko shuleni. Unapokaa huko nyuma, mwalimu anafundisha mtoto, anamwambia 5 kuongeza 5 anasema ni 6. Sasa inakuwa sasa ni njia ya kwanza kumchamba mtoto na kusema eti huyu mtoto ni nini? Ni kiwerewere. Ni kiwerewere. Mwalimu hata anafika kiwango anasema na baba yako tulisomaka naye alikuwaka nini? Mtoto sasa yeye atafikiri kwamba kumbe ni hereditaire, ni vya kizalio, haina maana tena kufanya nini? Kukufournir effort pour que nifanye nini? Walimu tusikuwe na chamba watoto wetu, na semina hii nitawatolea ili iwe ikiwasaidia kwa njia moja ama nyingine. Na jambo lingine pale sasa ni wakati hata walimu mnatoa zile ambazo tunasema ni madevoir. Mwalimu ukipatia mtoto devoir, uhakikishe ile devoir umeexplique vizuri, kwa sababu anapokuwa ameelewa swali hata nyumbani kule ni yeye ataongoza mzazi, tena mzazi muongozi. Lakini uhakikishe kama umetoa maswali 5 ama 6, Mwalimu muwe mumetumika pamoja, swali la kwanza na ile modeli mumeweka ndani ya kitabu, na mzazi kama atatafuta kumsaidia mtoto ama kumuonesha, naye awe ana namna anaweza kuelewa maswali yale. Lakini kuna wakati watoto wanakuja nyumbani na mzazi, hata wewe ni licencié, hautaelewa devoir ya mtoto, na ukimuonesha mtoto anapata sufuri. Mtoto sasa naye akwa ukaanza kusema kumbe na papa naye mimi si ni licencié, kumbe mkichwa ni nini? Ni bure. Halafu sasa mnatuchonganisha na watoto wetu. Mnajua hao watoto wanaamini sana yale ambayo walimu wanafanya nini? Wanafanya. Na ndio maana kwa wakati fulani unapomwelekeza yeye anasema a a, mwalimu alisema a. Sasa kama mwalimu alisema a, wewe usiseme b. Hapo sasa utakuwa umemchanganya. Ngoja nikwende kumalizia lakini kuna jambo lingine. Wazazi pia na nyinyi mna une part de responsabilité katika kuweza ama kushindwa kwa watoto wetu. Ni mambo yanakuwa mengi, lakini hapa kuna mambo ambayo niliongea ukosefu wa uhusiano kati ya jamaa na uongozi wa shule. Hapa nimetoa mfano kwamba wewe ukiwa mzazi una mtoto kwenye masomo haya ya uenezaji, uje ukikwenda kumuona mara na mara na Kinja ama mama yule Furaha na mwingine, umuulize eti sasa mtoto wangu leo anafata namna gani? Leo au siku ya kwanza mtaongea, atakudanganya juu hakufanya suivi ya ule mtoto. Lakini kesho ukimuuliza tena atakuwa na tendance ya kukua naona ule mtoto mahala nakaa, kwa sababu anajua mnapokutana unamuuliza nini? Report kuhusu mtoto. Na hiyo sasa inafanya kwamba ile collaboration, ile uhusiano, mtoto ashinde na aweze vizuri. Kanisa kama mojawapo sasa nayo ya vitu vile ambavyo vinasababisha watoto waweze ama washinde. Ni wakati tu kanisa haliwajibike katika kutoa semina mwanzo wa robo ama mwisho wa robo, kuchunguza ni kitu gani kinakuwa kikiendelea katika shule zetu. Na mnajua elimu, hata labda kiongozi husika na elimu katika viongozi vyetu ataweza kueleza zaidi, lakini ngoja niwaambie ya kwamba elimu kama mojawapo ya nguzo nne kubwa ambazo kanisa inazitumia kwa kuwahubiri watu, elimu ina nguvu ambayo inafanya kwamba maendeleo ya kanisa yanasonga mbele. Yaani kuna nguvu kubwa sana ambayo elimu inaziweka kwa ajili ya maendeleo ya shule zetu. Na jambo lingine ni serikali. Serikali nayo kama haiwezi kutimiza majukumu yake, najua leo kunakuwa gratuite na mambo mengine. Mwalimu anapofanya malite lite hana wakati ya kusoma, ya kufanya hiki, ma cumul de fonction, mambo na yale. Halafu sasa changamoto nazo zinakuwa nyingi, na halafu mambo yanakuwa yameharibika. Na sasa nimalizie kuhusu mojawapo ya njia ambazo zinazotumiwa kwa ajili ya ukosoaji wa kopi za mitihani ya serikali. Yaani serikali ina njia nyingi ambazo inazitumia kwa kukosoa kopi ambazo zinatoka huku chini zinakwenda huko Kinshasa kwa ajili ya ukosoaji. Kwanza kuna karatasi ambayo tunaita E13. Ni karatasi ambayo ma-inspectors wanaijaza na halafu kuna kwenda alama za watoto ambao wameshindana katika somo la sita katika shule fulani. Na halafu sasa zile alama wanafanya mwaene yake wanazisukuma huko. Na wanapozisukuma huko Kinshasa, kisha watoto wanafanya mitihani katika siku nne, nazo sasa wanazisukuma huko Kinshasa. Ninatafuta kuonesha sasa mahali pale ambako watoto wanasema eti alama za hapa chini hazina maana, lakini zile alama zinapofika huko Kinshasa, ile kamati ambayo inahusika na ukosoaji wanachungulia, wanaona kama kunakuwa uhusiano wa karibu kati wa alama ambazo wanazipata shuleni Na alama zile ambazo wamezipata kwenye mitihani ile ya serikali. Huko shuleni wanakuwa kama wamekamata watoto watano ambao wamemaliza somo la sita. Wanakamata alama zao zote wanazijumuisha, wanapata somme ama totale ya alama zile. Wanakamata tena wanajumuisha zile alama za examen d'etat, nazo wanazijumuisha, wanafika kule chini nako wanafanya total. Halafu sasa wanakamata ile total wanaigawa kwa ile nombre ya wanafunzi ambao wameshiriki, wanapata moyenne générale. Na ku examen d'etat wanafanya vile vile, wanakamata ile total wanaigawa, halafu wanapata moyenne. Wakiconsidérer kwamba ile moyenne ya shule na moyenne ya examen d'etat ina respecte différence ya 10 ama pourcenti 10, watoto wote wanasema hawa watoto wameweza. Yaani wanaproclamer kwamba ile shule inakuwa max. Na watoto wote wale ambao watakuwa wamepata alama angalau 49 shuleni, wale wanawapandisha, wanawadélibérer, wanawatia ku 50%. Na halafu sasa wale ambao walikuwa au wamepata zaidi ya 50% wanaconsidérer zile alama ambazo wanaziona wamezipata shuleni, kama amekuwa amepata 55, 68, 69, 70, wanaconsidérer kwa sababu ile critère général ya écart type général imeonyesha namna gani kuko homogénéité kati ya alama za shule na alama za examen d'etat. Hiyo ni njia moja. Wakati wanaona sasa ile 10% inakataa, wanaenda sasa kuile ambayo tunaita écart type individuel, yaani wanachunguza mwanafunzi kwa mwanafunzi. Kisha sasa wanaona eske huyu mwanafunzi examen d'etat amepata ngapi na shuleni alikuwa amepata ngapi. Wanaconsidérer sasa pourcentage ya alama 15. Kama kati ya alama 15 ya examen d'etat na examen ya shuleni ina respecte ile 15%, mtoto anapata diplôme na halafu mtoto anakuwa ameweza. Lakini kama wanacalculer wanaona différence inakuwa ni 16, yaani ameenda nyuma ya critère, halafu ule mtoto anafanya nini? Anashindwa. Na yawezekana hata mtoto mmoja asababishe kushindwa kwa shule lote, hata mumeonekana kuko mmoja ama wawili wenyewe wangeweza kushinda. Ni wakati mwanafunzi mmoja amepata 0 kuexamen ya siku nne zote ambazo wanakuwa wamefanya mashindano. Ule mtoto anafanya kwamba sasa écart ya kushindwa kati ya alama za shule na examen d'etat inakuwa kubwa sana. Alafu sasa wanapoona inakuwa kubwa sana, wanasema na huyu mwanafunzi mwenye amepata hizi alama inaonekana ameweza, lakini kumbe kui masomo kwa kuwa écart ya katikati ya shule ya examen d'etat na alama katika shule ni ndefu, halafu watoto wanakatika. Ndio maana sasa kumbe tunaposhirikiana sote katika kuwalea watoto wetu, kila mmoja akifanya wajibu wake, iwe ni mwalimu, iwe ni mwanafunzi, iwe ni mzazi, iwe ni serikali, iwe ni kanisa, halafu tunaweza kufikia lengo la kuweza kuwalea watoto wetu na kuhakikisha kwamba wamepata alama ambazo ni za kufurahisha. Recommandation ni kwamba kila angalau mwisho wa robo ama mwanzo kanisa ifanye semina kwa ajili ya sisi sote wazazi na walimu wanapokuwa hapa, hata na watoto, ili tujue ni kitu gani kila mmoja anahitajika akifanye kwa ajili ya watoto wetu. Mungu wetu atubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Je, kuna swali ama nyongeza? Halafu minute yangu kabisa ni pale. Ni pale kabisa. Ni pale ambako nimechunga muda mwalimu. Halafu sasa sijui kama kuna swali ama nyongeza, na kama hamkusikia mkwe mnajiranje musiki.
Na vizuri sana. Mungu wetu atubariki katika jina la Yesu.